Mzimu wa Ruge wamtesa Diamond Platnumz. Habari mwanafamilia wa Limo Media. Hii ni Limo Media, chaneli pekee yenye kazi moja tu ya kukuletea na kuzichambua kwa kina zile habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili uwe haupitwi na habari zetu, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kama tunavyofahamu kwa kina, swala kubwa kwa sasa lililosambaa sehemu nyingi, ikiwa ni kwenye televisheni, redio, magazeti, kwenye mitandao ya kijamii na hata vichwani mwa wengi, ni kuhusu kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, ambaye kifo chake unaweza sema kimeacha alama kubwa kwa Watanzania na hata taifa kwa ujumla, kwani Ruge aliweza kusaidia wengi hasa kwenye tasnia ya muziki na habari. Ameweza kusaidia vijana kwa zile walizoziita kutoa njia au elimu zaidi juu ya maisha kwa ujumla. Ruge alianzisha au kuleta vitu vingi kimitazamo na kimaendeleo. Aliweza anzisha vitu vingi kama kushika fursa na vingine vingi sana. Ruge Mutahaba alifariki akiwa nchini South Africa kwa kile kinachodaiwa alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa figo, na mwili wake uliletwa nchini Tanzania kisha kuagwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Karimjee na baadaye kusafirishwa kupelekwa Bukoba ambapo aliagwa tena huko na kupelekwa kijijini kwao ambapo alizikwa Jumatatu tarehe 4 Machi 2019. Tukiongelea kwa undani kidogo ni kwamba kifo cha Ruge kimeonekana kuwagusa watu wengi mbalimbali, haswa wasanii, watu wa media pamoja na wanasiasa au viongozi wa kiserikali. Baada ya Ruge kufariki, karibia wasanii wote walionekana kushikwa na majonzi pamoja na machungu makubwa, kwani wengi waliposti kusema RIP Ruge na wengine pia kumwombea. Kitu ambacho kiliwashangaza wengi au kuwa mjadala mkubwa kwenye vyombo vya habari na haswa mitandaoni ni juu ya msanii Diamond Platnumz kutoposti au kusema RIP Ruge, huku yeye ndo anayejulikana kuwa katoka au kawa star kwa kupitia mikononi mwa Ruge. Diamond hakuposti chochote juu ya kifo cha Ruge, na kauli za chini chini zilidai kuwa Diamond na Ruge walikuja gombana baadaye, ambapo Watanzania bado walichachamaa kusema kuwa mtu akishafariki na kama aliwahi kukusaidia hakukuwa na sababu bado ya kuonyesha kiburi kwa mtu aliyekwisha tangulia mbele za haki. Siku ya kuaga mwili wa Ruge Dar es Salaam, Diamond Platnumz na timu ya Wasafi walionekana kufika na kuaga mwili huo dakika za mwisho kabisa, na wengi wanadai Diamond alienda kwa sababu ya mashabiki wengi na Watanzania kumshambulia haswa mitandaoni. Baada ya mwili wa Ruge kuagwa kuondoka Dar kuelekea Bukoba, watu wengi walijitokeza kupokea uwanja wa ndege, huku wengi wakishika mabango ya RIP kwa Ruge na wengine kushika mabango kumwambia Diamond maneno mengi yakiwa kama Diamond mwogope Mungu na wewe kuna siku utakufa. Ikiwa masuala haya ya watu kumshambulia Diamond yamechukuliwa kama wanasema kwa niaba ya Ruge mwenyewe, yaani ni kama mzimu wa Ruge unaongea. Na kiukweli ukiangalia maneno haya kumshambulia Diamond lazima yawe ni ya kumtesa, sababu sio mazuri. Baadhi ya wasanii, media na watu mbalimbali wamekuwa wakijadili swala hili sana sana. Kama msanii Mrisho Mpoto aliweza posti na kumwambia Diamond aende msibani, lakini siku ya mazishi bado Diamond hakuonekana Bukoba. Kilichopo mpaka sasa, japo Diamond ameshambuliwa na wengi, lakini hajasema chochote. Hivyo wengi wanasubiri kauli ya Diamond Platnumz. Mtazamaji wangu, wewe unalionaje swala hili na je, una lipi la kusema? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Wewe unaona Diamond yuko sahihi au hayuko sahihi? Drop your comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kulike. Hii ni Limo Media na mimi naitwa Princess QD17. Asante.